Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoa wa Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake baada ya kukutwa na hatia ya unyang'anyi kwa kutumia silaha. Hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya Arusha Odira Amworo amesema kuwa ameridhika na mashtaka dhidi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake na kuwatia hatiani kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Baada ya kuwatia hatiani, wakili wa serikali amesema kuwa hakuna kumbukumbu ya makosa ya zamani ya washtakiwa wote watatu na kuiomba mahakama iwape adhabu ya miaka isiyopungua 30 jela na viboko. Hukumu ya kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha iliyokuwa ikimkabili Sabaya imesomwa leo Ijumaa Oktoba 15, 2021 na hakimu mkazi mwandamizi Odira Amworo. Kabla kuanza kusomwa hukumu, wakili wa serikali Felix Kotukia aliweka wazi kuwa jamhuri ipo tayari kupokea hukumu, huku upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Moses Mahuna, Sylvester Kaunduka na wakili Fridolin Gemelo nao walisema wapo tayari kusikiliza hukumu hiyo. Hakimu Omoro amesema kuwa imethibitika mshtakiwa wa kwanza alikuwa na bastola ndani na nje kulikuwa na watu wawili wenye silaha, hivyo hakuna shaka duka la shahidi wa kwanza lilivamiwa na watu wenye silaha na lilikuwa chini ya watu wenye silaha. Washtakiwa Sabaya na wenzake walifikishwa mahakamani leo saa 3:05 asubuhi kwa ajili ya hukumu, ambapo Oktoba mosi 2021 hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Amalia Mushi aliahirisha hukumu hiyo kwa maelekezo ya kutokamilisha kuandika hukumu hiyo. Sabaya alifikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza Juni 4 mwaka huu baada ya kukamatwa Mei 27 wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam. Baada ya kukutwa na hatia, Sabaya alipewa muda ajitetee ili apunguziwe adhabu, ambapo ameiomba mahakama imuonee huruma kwani sio yeye bali alikuwa anatekeleza maagizo ya mamlaka yake ya uteuzi na ana mchumba walikuwa wafunge ndoa na mahari ameshalipa.